Naona mtu anaandika au mtu anashuhudia, anasema mimi nimefika hapa ni mimi na Mungu wangu. Nikwambie, hiyo ni akili ya ujinga na utoto na upumbavu na ya kukosa shukurani. Na nikwambie, ukiendelea kuwa na hiyo akili ya kusema mimi na Mungu wangu, hautaenda mbali. Yaani yote ambayo Mungu anaweza fanya kwenye maisha yako ni kupitia watu. Wewe usifikiri sababu umefika hapo, umepanda kibiashara, ndio unaanza kusema mimi hakuna mtu alinisaidia, mimi hakuna mtu, ni mimi na Mungu wangu mpaka nimefika hapo. Kumbuka yule aliyekusaidia, yule aliyekupa mwanzo. Hata yule customer ambaye amekuja kwenye sehemu yako ya biashara amenunua bidhaa yako, kumbuka kwamba pia amekuwezesha. Ndio maana acha hiyo tabia ya kusema mimi hapa ni mimi na Mungu wangu. Mungu anabariki mtu kupitia mtu. Uko vile sababu kuna watu walifanya uwe hivyo. Kuwa na moyo wa shukrani. Mtu yoyote ambaye amefanya kitu kwenye maisha yako, kuwa na moyo wa shukrani kwake. Kuna watu hata wengine hatuwajui, lakini wanakuwa wanatuombea. Inawezekana ni maombi ya yule usiyemjua ndio inakufanya uwe hivyo ulivyo. Ndio maana jua kuwashukuru watu ambao unawajua na usiowajua. Kuwa na moyo wa shukrani kwake.